Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadu rasulullah. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani zimuendee kiongozi wa umma huu ambaye sio mwingine isipokuwa ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni siku ambayo tumetembea kwa ndugu yetu Musa Litete, ambao huyu hapa Musa Litete ndio mwalimu wetu wa madai wengi sana unaona katika field ya dawa, huyu ndio mwalimu wa wengi wao, kwa sababu ndio waanzilishi hapa Kenya, mostly Kenya upande wa juu, yani watu wanaita bala. Hawa ndio waanzilishi wetu. Mimi mmoja hapa ni mwanafunzi wake, tumejifunza kwake kutokana naye mambo mengi kuhusiana na dawa, because katika dawa lazima kwanza uwe na passion ya kuifanya ile dawa, na uwe na mwalimu ambaye kidogo anakupa ule moyo na kukuonyesha njia inafaa hapa na hivi na hivi, na unadili na watu vipi na vipi. Yani tumesoma chini, hawa ndio walimu wetu. Lakini cha kusikitisha, Musa amekuwa ni mgonjwa, alipatikana na maradhi takribani miaka 3, amelazwa hospitali, ametoka, tumeangalia hivi na hivi, na hivi sasa tunazungumza naye, yeye ndio atatueleza mengi kumuhusu na kuhusu maradhi yake, imeanza lini na vipi anaendelea saa hii. Saa hii alhamdulillah kuna nafuu. Ilikuwa ukitembea ukiona hali yake ilikuwa amewezwa sana, lakini saa hii alhamdulillah tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu shifa ameanza kuipata vizuri. So atatueleza na tusikize kidogo kuhusiana na Musa na hali yake ilikuwa kuaje mpaka na imefikaje tangu apate maradhi, imekuwa kuaje, imefikaje, alafu tujue the way forward inshallah.
Shukran. Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina.
Sauti.
Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Salamu azimaini mutalazimain. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu warahmatullahi wabarakatuh.
Kwa kweli namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye amenijalia na kunipa bonus ya kuishi mpaka wa leo na kuniletea walimu wenzangu hawa waje kunitizama, maana mimi nimegonjeka kwa muda mrefu kuanzia mwaka wa 20. Hii sasa tuko 22, na wakati hiyo sasa ni miaka mitatu, muda wa miaka mitatu nilianza kugonjeka ugonjwa wa malaria, typhoid na pneumonia na ulcers. Zikanishika kwa muda mkubwa sana. Takriban mwaka mzima nilikuwa nikipelekwa hospitali, nikilazwa, nikirudisha, nikapona hiyo, lakini baadaye ikabadilika, ikaja ikakuwa sukari. Sukari imenipeleka miaka miwili, ambayo ni ugonjwa ambayo ni wa ajabu sana, ni mtihani mkubwa, imenishika mpaka sasa nikawa siwezi kutembea, ikawa imenifanya kiwete. Lakini kwa vile Mwenyezi Mungu pia analeta shifaa polepole, sasa hivi najaribu kutembea kidogo kidogo, naweza kufika msikiti na kurudi kwa nyumba. Na wenzangu wamekuja kunitizama, na kweli naweza hata kuzungumza. Mbeleni hata sikuwa naweza kuzungumza wala kutembea, lakini sasa hivi alhamdulillah, namshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala amenijalia kweli. Vile anavyosema, sisi ndio waanzilishi wa dawa ambayo wengi wanatujua, ambayo tulikuwa tumeanzia Isli, mtaa wa kwanza, mtaa wa pili na mtaa wa tatu, mpaka mtaa wa 8, mpaka mtaa wa 10 kule. Imejulikana mpaka sasa Kenya mzima, dunia mzima, watu wanajifunza na watu wengi sana wamesilimu, ambayo hatuna hesabu. Na wale ambao wameshuhudia, hao ni mashahidi, wameona kazi ya Allah ikifanyika. Mimi nilikuwa nikifanya kazi ya dawa na nilikuwa nikifanya kazi ya kuendesha matatu, lakini muda si muda, wajua mambo hubadilika.
Kuna kipindi ilibadilika, matatu ikaharibika, nikarudi kwenye dawa peke yake. Nikawa ni mtu wa kufanya dawa na wenzangu, lakini mimi niliwezwa kabla corona nikagonjeka, na mpaka sasa hivi nimegonjeka, hali yangu imedhoofika. Na unajua ugonjwa ukiingia kwa nyumba unaingia na kusafisha kila kitu, unakufanya uwe maskini kabisa, unakufanya kuwe asfala safirini, ukuwe chini walio chini. Kwa hivyo nakuombeni Waislamu ambaye wao wanaweza kuwa na imani, ambaye wako na huruma na mimi, ambaye wanajali na wanajua siku ya Kiyama kwamba Allah amewajalia kitu, wanaweza kunistiri. Maana ukimstiri Muislamu mwenzako na wewe vile vile utastiriwa siku ya Kiyama, kwa sababu kuna wale Mwenyezi Mungu amewajalia wako na mali zao, na Allah anasema yahsabu anna malu akhlada kalla la yumbadanna fil hutama. Anasema wanayo wanaweka bila kutumia katika dini, lakini leo hii ukasaidia katika dini, ukamsaidia Muislamu mwenzako, ukamstiri, na wewe yomo kiyama utapata sitra kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mimi matatizo yangu makubwa hapa, kitu cha kwanza ni nyumba. Ya pili ni riziki ya chakula ya nyumbani, kwa sababu vile umeamka huko vile vile na tena unashinda vile vile, mpaka labda mwenzako akukumbuka, labda akuletee labda kachakula kidogo ndio upate riziki. Niko na watoto na niko na mabibi, unaona na niko na familia. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu amenipa mtihani, na huu mtihani nimevumilia hizi miaka mitatu, lakini imefika leo ndugu zangu wamekuja wameona kweli hii mtihani imekuwa mrefu, ikabidi niweze kuzungumza nanyi kama kweli kuna wale wanamwogopa Allah na wanaona vile mimi nimekuwa mwalimu mzuri kwa siku mingi, wala sijadhulumu mtu, na vile vile nilikuwa nafanya kazi vizuri, hata naifurahia kazi yangu ya dawa, naipenda sana. Yaani naipenda kama vile unapenda chakula yako kile unachokula kwenye sahani. Nimeifanya kwa kuipenda na kushukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hii yote sio kupenda kwangu, si kusema ati mimi ndio nilipenda kufanya dawa, ni Allah alipenda dawa yake ifanyike, kwa sababu kuna watu wameketi tu misikitini, wameketi barabarani, madukani, hawakufanya kazi ile. Lakini mimi alhamdulillah Allah akanijalia na nikaweza kuifanya, ambayo naweza jivunia mpaka siku ya Kiyama. Watu wanaweza simamishwa wakaulizwa umeslimishwa na nani, wakastaja wakasema Allah ulijalia hawa ndio wakanisilimisha kupitia huyu na huyu. Kwa hivyo mimi nakuhitajini nyinyi, na wahitaji sana muweze kunisaidia nipate msaada kutoka kwenu, nipate sehemu ya kuishi. Maana kuna vijumba vinauzwa pesa kidogo kidogo, unaweza kuta labda inauzwa pesa kidogo, mwenyewe labda anataka kuuza, angalau nipate makao ya kuishi na familia yangu. Na nyinyi Allah atawapatia makao siku ya Kiyama, atawajengea nyumba huko katika Janna Firdausi, mtapata manyumba mazuri. Hizi za dunia zitaisha, wakati kiyama itafika zote zitavunjika, zitafutiliwa mbali, zitakuwa jivu. Kwa hivyo nakuombeni Waislamu wenye huruma, kwa sababu nikisema mnilipie kila wakati kila wakati mtachoka, lakini mkichanga mkanitafutia ka sehemu, mimi hata kama nitaishi siku moja ama dakika, lakini mmejenga kwa ajili yangu niweze kuishi pamoja na familia yangu, kwa sababu mimi ni Muislamu ndugu yenu. Allah na nyinyi atawasamea na atawaruzuku na atawazidishia na atawapatia mingi kuliko hii ambayo mmetoa inshallah. Mimi nakuombeni kwa roho safi, kwa huruma, kwa Uislamu ambaye Waislamu wote ni ndugu, mkininusuru na Allah atawanusuru, mkinisaidia Allah atawasaidia. Na kuombeni kwa roho safi, napata shida ya chakula na nyumba. Nyumba hizi Nairobi, unajua lazima ulipe ndio ishi, na mnajua saa yote ukikaa hivi, wenzangu hawa wanajaribu mara mingi, wanaombaomba huko, wanaangalau wanaleta, lakini sasa naona wamechoka. Na unajua ukimwambia mtu kila siku fulani mgonjwa umsaidie, wanaona ni kama wewe, yani ni kama unawatapeli. Lakini kwa ukweli, na kama ukitaka kuona unaweza kuja ukatembea ukaniona, na kama umepata sehemu ukakuja ukasema haya ni sehemu haya, basi njoo ukae pale ama ufanye hivi, na Allah vile vile atakupa makao. Jazakallahu khair. Shukran walimu wenzangu, asanteni sana, na Mungu vile vile na nyinyi awafungulie na wape njia mwafaka. Amin.
Amin, amin, amin. Nadhani watu wengi wamemsikiza Musa. Ni masikitiko sana, this is the situation of most of guys wanapitia hardship na nini, mambo mengi sana.
Na Musa hapa ni mtu wa kusilimu pia, alisilimu, na ni wale baadhi ya watu wanapata yale matatizo ya dinayo katika familia. Yaani umesilimu, family wanakutenga na wanakufukuza, hawataki mahusiano na wewe tena. Akapata mtihani wa maradhi, lakini alhamdulillah ameenda hospitali na kila kitu. Lakini tatizo kubwa, tunazungumza na watu, mtu anakuambia nitamlipia hii mwezi, lakini mkilipa hii mwezi, hii mwezi ingine itakuwa namna gani? So imefika mahali ndio tukaona ni fikra nzuri, lao kutajitokeza watu kwa ajili ya Allah, tukapata viwanja. Kuna viwanja kuanzia 300,000, 400,000, 500,000, sehemu za Kamulu, kuna sehemu za Njilu, sehemu nyingi sana, hata Ruiru utapata sehemu humo ndani ndani. Kiwanja ikipatikana kisha ijengwe nyumba hata kama ni ya mabati, akapewa taito yake, akaishi pale na watoto wake, kwa sababu tena saa hii wazazi wake na wana masharti, yani wao wakitaka asaidike kutoka kwao wanamwambia lazima akufuru, yani lazima arudi katika mila zao ndio aende asaidike. So inakuwa ni mtihani mkubwa sana watu wa kusilimu wengine wanapitia. Na huyu ni mwalimu, alikuwa mwalimu anafundisha dawa, na mpaka saa hii tukipata matatizo kwa wale wachungaji wengine tunakuja tunamuuliza hapa tupite namna gani, anatueleza piteni hivi, piteni hivi, piteni hivi. So ni mtu ana msaada mkubwa sana katika field ya dawa. So we are in a humble way, tuna humble na tuna request kwa Muislamu yeyote all over the world, angalau atusaidie tumnusuru Musa Litete kwa ile uwezo uko nayo. Najua watu wengi wanamjua, kwanza wale wazee wazee wengi wanamjua kwa sababu ni mtu amekaa kwa field sana, na ni mtu alikuwa ni dereva, anafanya kazi ya udereva, alafu jioni anakuja anafanya muhadhara. Saa hii kutembea ni matatizo. Hii ugonjwa wa sukari namna ilivyomchapa, ilikuwa hata macho kuona ni shida, hakuwa anaona mtu mpaka ukaribia ufike hapa ndio akuone. Ilikuwa imeguza, inaenda kuguza hizi mishipa. Watu wengi hapa madaktari najua wanajua nini sukari ikipiga mtu namna inavyokuja na mambo mengi sana, hata wengine wanapoteza memory. Lakini alhamdulillah Musa ameanza kurecover, lakini kutembea ni shida nini, bado mambo mengi sana. Kuenda haja ndogo inakuwa ni problem sana kwake. So tunaomba in a humble way kwa ajili ya Allah, ukimstiri Muislamu ndugu yako, Allah naye atakustiri hapa na kesho siku ya Kiyama. Wallahi tujaribu tuone namna Musa anaweza saidika. Huu ni mmoja wetu, ni mwalimu wetu. Sisi tumejaribu, tunaongea na watu individual, lakini inafika mahali mtu naye anakuambia hana. So tungepata mahali solution, tupate solution moja tu ya kumaliza hii problem kwa sababu ya watoto. Na Musa ana mtihani mwingine, ana msichana wake pia ni mgonjwa almost mwaka ngapi? Mwaka 4, msichana wake ni mgonjwa mwaka 4.
Majini imemshika akakataa kutoka.
Amepatwa na mambo mengi sana, tutalete habari yake, mtaiona pia baadaye inshallah. Msichana wake miaka 4 amekuwa mgonjwa. Sasa Musa ndio alikuwa anasaidia na ndio riski, yani inakuwa ni kisababu yeye akitoka riski inapatikana nyumbani kunakuliwa. Saa hii anakaa tu kwa nyumba, so na sisi tunakimbia hapa na pale, so imekuwa ni ngumu. So Waislamu mtuelewe, angalau mtu yoyote chochote uko nacho unaweza changia 500, 1000, 2000, 300,000, unaweza toa 1,000,000, yote tunahitaji. Alafu tuweze angalau apatikane hata kama ni plot ya 50 by 100 peke yake. Ikipatikana plot ya 50 by 100 anajengewa nyumba hata kama ni ya mabati, apate sehemu ya kujistiri, kwa sababu hii mambo ya kulipa kila mwisho wa mwezi. Juzi nyumba ilikuwa imefika almost 50 something, ilikuwa tena ni dhiki, mwenye nyumba anataka kumfukuza, kumrusha nje. Na hapa ndio tunapata mtihani mkubwa, wakijitokeza wale watu ambao nao wanajiita wachungaji wengine, wanakuja na msaada yao kinyume nyume, anakuambia nitakusaidia, lakini we Musa huo unahudhuria kwa kanisa. Wanakuja na hizo njia nyingi because wanaona ndugu yetu ana shida, na mtu ana shida akifukuzwa atalala nje, hana namna. Ndio unaona tunapata uchungu, na sisi hatuna uwezo, sisi hali yetu Allah ndiye anajua. So tukiwalilia Waislamu, tunaomba respond kutoka kwenu. Kama huna uwezo, fikishia ndugu yako. Kama huna uwezo, fikishia dadako, angalau naye Ajaribu solution tupate angalau, manake solution ni hiyo moja tu tunahitaji ya Musa apate sehemu ya kuishi 50 by 100. Tukipata hiyo plot ya 50 by 100 ambao sana sana zinaanzia kuanzia hapo 350,000, 400,000, 500,000, unapata plot nzuri sana 50 by 100, mahali pa kuishi pazuri, na atakuwa akiendelea vizuri na familia yake. Inshallah tampisha ndugu yetu Ali, mzee Ali, manake pia mzee wetu wa kituo tumeshughulika naye sana kuhusiana na Musa, na wallahi imekuwa ni safari ndefu, safari ndefu sana, manake ni mwalimu wetu, hatuwezi muacha barabarani, lazima tusaidiane hapa na pale, na mahali tumefika tumeona hii ndio itakuwa solution inshallah. So mwalimu wangu inshallah, njoo na wewe angalau ufikishe mawili matatu, tuone namna tutakavyofika inshallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Alhamdulillah, ilaah asaa mahadle, mahadda Ilaahay u sugnaatay. Walaalayaal, maanta waxaan la joognaa macallinkii la dhihi jiray Muuse Litete. Muuse Litete waa ninkii dacwada nagu soo dhoweeyey, annagoon waxba aqoonin dacwada nagu soo dhoweeyey oo waxna baray. Maantana alxamdulilah gaalada xaqaan u sheegaynaa, wuxuu asagana baray ayaan waddooyinka aan la taagana habeen iyo maalinba gaalada aan u sheegnaa. Ninkan waa nin soo muslimay, waalidiintiisii gaalo waayo, walaalihiis kulli gaalo waayo, keligiis ayuu muslimka yahay. Ninkan dhib badana haysto, waa nin 3 sano xanuunsanaa, gabar uu dhalayna 4 sano ay xanuunsan tahay. Ninkan walaalkeena inaan garab siino, aan caawino ayaan maanta usoo booqanay oo aan muslimiinta ula hadallo. Qof allaale qofkii Islii joogi jiray, meelaha maxadarada lagu qabta joogi jiray, Muuse Litete wuu yaqaanaa. Haddaad waddanka aad joogtid iyo haddii aad dibadda aad joogtid, Muuse Litete waa ninkii dacwada bilaabay, waa nin la yaqaano, aqoon loo leeyahay. Walaalkeen dhibkiisii inaan ku fiirsanno ma ahan, inaan dhibkii aan la qaybsanno, wixii dhibaato ahaya aan la qaybsanno ayaa fiican. Maanta adduunkaan joognaa, kolley marka aan dhimanno qabriga iskuma caawinayn, inta aan noolnahay ayaa adduunka korkiisa aan isku caawinayna. Dhibaatada ugu weyn oo maanta ninkan haysato waa hoy, meel uu ku hoyda ma hayo. Gurigan uu degan yahay ayaa hore wuxuu gaaray qarashka lagu lahaaday 56,000 lagu lahaaday. Haddii aan bil ka bixinno, bisha labaad aan ka bixinno, bisha saddexaad dhibay nagu noqotaa. Waa nin 3 sano xanuunsan, laba xaasuuliya. Marka waxaan go'aansanay inaan muslimiinta aan u yaboohno, aan u sheegno dhibaatada walaalkeen inay la qaybsadaan. Dhulka kan meelo raqiisa laga helaa oo beeca laga helaa 300 ilaa 500 ilaa 400 ilaa 600. Meelaha Nairobi tuulooyinkeedii waa laga heli karaa. Xataa guri jiingad oo afar qol ama 6 qol ah, asaga iyo labadiisa xaasba ay ku hoydaan ayaan doonaynaa inaan u raadino muslimiintaan u yaboohno. Sababtoo ah mar kastaba ijaar ma bixin karno. Asna wuu xanuunsan yahay, ilmihiisa asaa u qaraabanayay, qaraabkiina ma karo, guriguu dhex fadhiyaa, gabar xanuunsanna way u joogtaa, guryana waa habeen iyo maalinba ijaarka keenaa laleeyahay. Marka waxaan doonaynaa inaan ijaarkan uu ka kaaftoonaado oo dhul beec raqiisa ah loo raadiyo, oo lacagna muslimiinta ay u soo shubaan, oo tabaruca aan sameyno, Ilaaha dartiisana aan u sameyno. Haddii nin walaalka muslimna aad maanta adduun korkiisa aad guri uu ku hoyda aad ugu dhisid, Ilaahay adna jannaduu guryo kaaga dhisayaa. Ilaaha dartiisana aan u samayno. Walaalkeena wuu dhibaysan yahay, dhibka haya aan la qaybsanno oo wax aan u tarno. Waa nin daaci ah, boqolaal intaasu kun ayaa Carabkiisa Ilaahay hidaaye uga dhigay oo soo muslintay maanta oo adduunka ka afartiisa gees joogta. Marka walaalayaal, Ilaaha dartiisa ninkan walaalkeena aan Muuse Litete aan u caawino, habeen iyo maalinna aan garab taagnaano, hooy aan u samayno meel uu ku hoyda, asagii ilmihiis ay ku hoydaan. Wax kale uma qaban karno, laakiin meel uu ku hoyda, asaga ilmihiis meel ay ku hoydaan aan u samayno, Ilaaha dartiina aan ula baxno. Haddii guri saddex dhul 400 ama 500 la helo, afar qoloo jiingada ama shan qol, lix qoloo jiingada loogu dhiso, macnaha 1.5 milyan way ku filan tahay. Halkaa milyan iyo bar hal qofaa bixin kara oo muslimiinta ka mid ah oo Ilaaha dartiis ula bixi kara. Bal aan xisaabtanno adduunkan maxaan cunnay, maxaan akawntiyaasha aan dhigannay, Ilaah hortiisana maxaan geysanay, aan ka fikirno walaalayaal. Ninkan walaalkiina aan soo caawinno, isaga dartiisa annagu inta imaanay, muslimiintaana u yabohaynaa. Walaalayaal, ninkan walaalkeena aan caawinno, wax allaale wixii aad u heli kartaan Ilaah dartiis ula baxa. Nambarkiisaan kusoo qoraynaa, shaashadaan kusoo qoraynaa, nambarkiisa ayaad kala soo xiriiraysaa. Qof kasta wax soo diraya nambarkiisa ayaad kala soo xiriiri. Waa Muuse Litete, waa nin la yaqaano. Ilaaha dartiisana aan wax ugu qabano. Maanta adduunka waa ka tegaynaa, xisaabaa noo taalla Ilaah hortiisa. Adduunkan maxaa camal fiican aan ku samayn? Waa sadaqatuljaari wixii aad la baxdid, Ilaaha dartiisana aan ula baxno. Ani intaasaan kusoo koobayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.